Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa SAVP TV, tunakukaribisha katika kipindi chako pendwa cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kumbuka tunarusha matangazo yetu mbashara kutoka hapa Kizota jijini Dodoma, na hivyo awali ya yote tumshukuru Mungu kwa namna alivyotukubalia na tukajiunga tena pamoja nawe katika kipindi hiki kizuri. Katika studio yetu hii leo tumetembelewa na wageni wetu kutoka mahali tofauti tofauti. Tunaye rafiki yangu Amos Malimi, huyu ni mwenyeji wetu kutoka hapa jijini Dodoma, lakini karibu yake yupo rafiki yangu Elieneza Rajabu. Huyu pia ni mgeni wetu kutoka kule Chuo Kikuu cha Arusha, na karibu nami hapa tunaye rafiki yangu ambaye ni mpendwa sana, anaitwa rafiki yangu Adaki Mzola. Huyu pia ni mwenyeji kutoka hapa jijini Dodoma. Na hivyo tunapoenda kufungua vipindi vyetu hivi vizuri, tumkaribishe rafiki yangu Adaki kwa ajili ya kutupatia ombi katika kipindi hiki. Karibu sana.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa masaa matakatifu. Umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka nyakati hizi. Tunapokwenda kujifunza kipindi hiki, ukatubariki, ukatujaza kwa Roho yako Mtakatifu, lakini pia ukambariki mtazamaji. Katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Amin.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tumekuwa na mfululizo wa kujifunza katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia na tumekuwa na masomo mbalimbali, na leo hii pia tunaendelea na somo letu kuu ambalo ni elimu, lakini katika mada yetu ya siku ya leo inasema mada ya pekee sana ambayo inatuambia sheria kama mwalimu. Sheria kama mwalimu ni kitu gani ambacho tunatamani tukajifunze hapa? Tunaye rafiki yangu Elieneza Rajabu. Hivi sheria inaweza ikawa vipi mwalimu? Hebu mweleze kidogo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wakati tunapoanza mada hii.
Asante sana ndugu mtazamaji wa SAVP Television. Sheria kama mwalimu, somo ambalo tuko nalo ndani ya wiki hii. Sheria kama ulivyokwisha kuuliza swali hilo, sheria ni mwongozo, sheria ni mwalimu.
Ndiyo.
Sheria inakuambia pitia hapa mwanangu, usifanye hiki, usifanye hiki, pitia hapa, utatokezea hapa, utatokezea hapa.
Ndiyo.
Tunaporudi katika suala zima la Biblia kuhusiana na sheria ambayo inapatikana katika vitabu vitano vya Musa, yaani Torati, ambayo tunavipata katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20.
Ndiyo.
Sheria imekuwa pia na mkanganyiko katika ulimwengu wa leo. Tukirudi hata zamani kidogo, kwa Wagalatia, Paulo anakuja kuongea nao kuhusiana na suala zima la sheria, wakiwa na ushupavu wa sheria, wakiamini kwamba sheria hii inaweza ikaokoa mtu.
Ndiyo.
Yaani imani yao ni kwamba sheria hii ni inaokoa, hakuna kitu kingine.
Ndiyo.
Lakini anakuja kuwakemea kwamba sheria hii tuliyoko nayo haiwezi ikatoa uhai. Kwa sababu gani? Haiwezi ikatoa ule uhai kwa mwanadamu, kupatia mwanadamu uzima. Sasa hii sheria ina jukumu gani? Sheria hii inatuonyesha ni wapi tumekosea, wapi sasa baada ya kuona kwamba umekosea, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usifanye hiki, usifanye hiki.
Ndiyo.
Baada ya kugundua hayo, hii sheria inakuelekeza wapi wewe pa kwenda, na si mwingine ni Kristo. Katika Galatia sura ya 3 na mstari wa 22, yeye Paulo anasema, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivyo basi, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa televisheni hii, ninakusihi uwe pamoja nasi tunapojifunza sheria na kazi zake na namna sheria inavyotufanikisha katika ulimwengu huu tunapoishi, lakini pia kutuandaa kwa ulimwengu unaokuja, lakini tukimwamini Kristo Bwana wetu.
Amen.
Asante sana.
Naam, asante sana ndugu Elieneza Rajabu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, najua ya kwamba wakati mwingine unaweza ukawa karibu na Biblia yako na unatamani angalau ufuatilie somo hili kwa undani zaidi. Yapo mafungu ambayo unaweza ukafunua Biblia ukajifunza. Kuna Kumbukumbu la Torati 6 mstari ule wa 5, lakini pia kuna Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 9 mpaka wa 27, lakini kuna kitabu cha Warumi 3:19 mpaka 23, kuna Ufunuo 12 mstari wa 17, lakini pia kuna Ufunuo 14 mstari wa 12, pasipo kusahau kitabu cha Marko 6 mstari wa 25 mpaka 27, ukiongezea na Waibrania 5 mstari wa 8. Katika kipindi chetu hiki kizuri na mada yetu ambayo tunajifunza sheria kama mwalimu, tumegundua na kuona ya kwamba kuna sheria.
Lakini sheria ipo hapa, ina kazi gani basi sheria hii? Kama ambavyo umekwisha kutudokezea rafiki yangu Elieneza Rajabu, ya kwamba sheria ipo na watu wa zamani wakadhani ya kwamba labda kupitia sheria wanaweza wakaokolewa, na ndipo Paulo anakuja kuwaonya Wagalatia kama ulivyokwisha kusema ya kwamba Wagalatia, sikilizeni, najua ya kwamba niliwafundisha vizuri, na kwa kuwafundisha vizuri nikawaelekeza ya kwamba yupo Yesu ambaye Yesu huyu ndiye Bwana wa sheria.
Ya, ni kweli.
Hivyo basi mumwamini Yesu ambaye atawaelekeza katika sheria ambayo ndiyo njema. Lakini wakaja baada ya Paulo, wakaja Wayahudi. Wayahudi hawa wakawafundisha Wagalatia ya kwamba kumwamini Yesu tu hakutoshi, ni lazima uongeze tamaduni, desturi na mila za Uyahudi, ambao miongoni mwao ilikuwa ni habari ile ya kutairi. Sasa Paulo anakuja kuwaelekeza na kuambia hapana, sheria ipo ili kukuelekeza makosa, na yanapokuelekeza makosa ili ujue kwamba umekosea wapi na uelekee kwa nani, ndipo anaambia unaelekea kwa Yesu. Lakini si hivyo tu, hivi ndani ya sheria hii yenyewe, ndugu mtazamaji, inatupatia tu hali ya kujua makosa yetu? Hapana. Kumbe sheria inatufundisha kujua imani kwa Yesu, lakini sheria pia inatufundisha kuelewa neema ya Mungu, lakini pia hii sheria inatufundisha kuelewa upendo wa Bwana wetu. Lakini si hivyo tu. Sasa kuna mtu anaweza akampenda Mungu? Ndiyo maana tukapewa fungu elekezi katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 6:5 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana Bahati Mzola, kumpenda Mungu na kumcha Mungu inawezekanaje?
Naam.
Hebu tuelekeze kidogo.
Ya, asante ndugu mwenyekiti, na ninamkaribisha ndugu mtazamaji katika kipindi hiki cha kujifunza mwongozo wa Biblia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumpenda na kumcha Mungu ni kifuatilia maelezo ya mwandishi, ninapata kitu kimoja ambacho kimenijenga.
Mhm.
Hasa somo hili la Jumapili limejengwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 na fungu lile la 9 hadi la 13.
Ndiyo. 15. Ndiyo.
Tunaona Musa anapewa maagizo na Mungu awaletee hawa wanawake na nini na wanaume pamoja na watoto wao ili wajifunze juu ya nini?
Mhm. Na wanaume. Wow. Ndiyo.
Ya sheria na namna ya kumcha nani?
Ndiyo. Mungu.
Mungu. Lakini sasa mwandishi anatuambia ya kwamba huwezi kumpenda Mungu kabla hujasikia habari zake.
Ndiyo.
Au mimi siwezi kukupenda wewe Fabian kabla sijasikia habari zako.
Mhm. Zako.
Ni lazima nisikie habari zako ndipo nianze sasa kukufuatilia.
Ndiyo.
Sasa hapa tunaona mwandishi anajaribu kusema ya kwamba lazima watu kwanza wasikie habari za nani?
Ndiyo. Za Mungu.
Za Mungu. Lakini pia wakishasikia hizo habari ndipo huko kumpenda Mungu kuta kuwemo ndani yao.
Yao.
Lakini pia hiyo kumcha Bwana ni pale ambapo wanapozidi kujifunza na kuelewa ule upendo wa Mungu, ndipo wanazidi kumfanyeje?
Amen.
Kumpenda Mungu na kufanyeje?
Ndiyo.
Na kumcha.
Na kumcha.
Lakini hajaishia hapo tu, hajaishia kwa hawa wanaume na wanawake, lakini ameenda kabisa hata kwa watoto wao.
Watoto. Ndiyo.
Lakini hapa Musa tunaona anasema ya kwamba hawa watoto ambao ni kizazi kijacho au kizazi cha sasa, nao wanapaswa kusikia sheria hii ya nani? Ya Mungu, wajifunze.
Ya Mungu.
Lakini pia wakishazidi kujifunza ndipo wamwelewe nani?
Ndiyo. Mungu.
Waelewe upendo wa Mungu kwa upana zaidi, lakini wakaendelee kujifunza haya maandiko.
Amen.
Huko ndiko anakomaanisha mwandishi kumpenda Mungu.
Naam.
Ni lazima ujifunze, lakini ukishajifunza ndipo unaendelea kujua Mungu huyu kwa mapana makubwa. Lakini hivyo leo kumekuwa na hata kwa washiriki wamekuwa wakijifunza wao tu, lakini wanawasahau hawa watoto, ambapo Musa tunaona analisisitiza kwa umuhimu zaidi ya kwamba hawa watoto nao wanapaswa kuelewa na kusikia habari za hii nini, za sheria, lakini pia wajifunze namna ya kumcha Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Hii sheria hii ya Mungu.
Kwa hiyo ni msihi ndugu mtazamaji, Amfundishe mwanaye juu ya sheria ya nani?
Ndiyo. Mm.
Ya Mungu, lakini juu ya kumcha Mungu.
Mungu. Naam, asante sana rafiki yangu Bahati Mzola. Umeeleza kwa undani zaidi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, mzazi uliyeko pale nyumbani, tumegundua ya kwamba unapochukua muda wakati kwa ajili ya kujifunza na kusikia habari za Mungu kwa namna ambavyo amejifunua kwetu, na hivyo basi amejifunua kwa namna nyingi. Kuna habari ya neno lake, kuna viumbe alivyoviumba. Unapochukua muda wa kuchunguza, unaelewa upendo wa Mungu, unaelewa neema ya Mungu, alafu ukilinganisha na hali yetu sisi wa dhambi, ndipo tunapoendelea kujifunza na kumcha huyu Mungu. Lakini hajafikia tu hapo, ni vyema tukawafundisha wazazi wetu. Haya ni maneno matamu na mazuri ya kupendeza sana. Lakini sasa pamoja na hayo, unajua hii sheria kama tunavyoiona hapa, kama ambavyo tumejaribu kujifunza kwa awamu hii, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni kweli wakati huu ambapo umezungumzwa, Musa anakuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kufa, na Mungu amemweleza ya kwamba wakati wako wa kufa umekaribia, na hivyo basi anaenda kuandaa, na anapotaka kuandaa anakuwa na wosia, anatamani awapatie hawa watu, na hivyo anajua darasa lake, maana sheria kama mwalimu. Musa anajua darasa ya kwamba darasani nina watoto wakaidi, nina watoto wakaidi na watoto hawa ni waovu, na hivyo baada ya kufa mimi watoto hawa watakengeuka, wataenda katika njia ambayo sio sahihi. Na hivyo anataka arithishe kama mwalimu kwa ajili ya kumfundisha hawa watakaobakia na mwalimu atakayebaki, na hivyo anachukua muda na wakati mkubwa kwa ajili ya kuwaelekeza. Sasa miongoni mwa mambo ambayo anawaelekeza, anawaambia ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Lakini si hivyo tu, akawaelekeza wale Walawi ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni ya kubeba sanduku la nini? La agano. Na hivyo basi anawaambia chukueni hiki kitabu cha Torati kikae pembeni hapa ya sanduku la agano. Na tukizungumzia kitabu cha Torati tunazungumzia vitabu vitano vyote vya Musa ambavyo vilikuwa vimeandikwa. Sasa vya sheria, ndani yake kuna sheria, kuna amri 10 za nani? Za Mungu. Zinapokuwa pembeni hapa, mtakapokuwa mnakumbuka tayari mnarejea ya kwamba huyu ndio shahidi yenu. Lakini sio hivyo tu, akawaambia ya kwamba jambo lingine, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba wimbo. Mungu anampa wimbo Musa. Alafu anamwambia wimbo huu ukajifunze na kisha wafundishe na hawa watoto. Utakapowafundisha wanangu hawa, watakapokuwa wanaimba ule wimbo, watakumbuka habari zangu. Wimbo unajua ni rahisi kushikika kichwani. Na hivyo unapokuwa unaimba unamkumbuka Bwana, unakumbuka matendo makuu ambayo amekutendea. Na hivyo ndugu mzazi ambaye unanisikiliza, chukua muda mkubwa kwa ajili ya kujifunza na kusikiliza Biblia ambayo ni neno la Mungu. Lakini pia sikiliza nyimbo ambazo zinaleta utukufu. Wafundishe watoto pia kusikiliza nyimbo ambazo zinaleta maadili. Hizi zitaendelea kuwafanya walau waendelee kumfahamu huyu Mungu ambaye tunamfahamu. Lakini si hivyo tu, hii sheria, wakati mwingine mpenzi mtazamaji anaweza akajiuliza swali, hivi tunapoteza muda hapa? Lakini kumbe hatupotezi muda. Hivi kuna mafanikio ya aina yoyote ile wakati ambapo tutakuwa tunamwangalia sheria kama mwalimu? Na wakati mwingine mtazamaji naye anajiuliza, sasa sheria anawezaje akawa mwalimu? Sio kiumbe hai hiki. Lakini hiki ni kiumbe hai kwa sababu Mungu anakipatia ile hali ya nafsi yake yeye mwenyewe. Je, kuna mafanikio yote? Rafiki yangu Malimi, hebu tuambie, tunaweza tukapata mafanikio kwenye sheria kama mwalimu?
Naam. Asante sana mwenyekiti wa kipindi hiki.
Ndio.
Ndugu mtazamaji wa televisheni hii ya SAVP. Mafanikio yapo.
Ndio.
Mafanikio yapo, mwenyekiti, mafanikio yapo.
Ndio.
Ndugu msikilizaji, mafanikio yapo. Mtazamaji, mafanikio yapo. Tukiangalia Biblia, unajua Biblia ni msingi mkubwa sana unaotuelekeza juu ya kumfahamu Mungu.
Ndio.
Tunaweza tukasoma pamoja kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza tusome mstari wa 7 na wa 8. Kuna maelekezo hapa kuna maelekezo ambayo Mungu anayatoa kwa ajili ya mafanikio ya Yoshua baada ya Musa kufa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo Musa alikufa kabla ya wana wa Israeli hawajafika katika nchi iliyoahidiwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama kabla hawajafika kule, yalipaswa kutolewa maelekezo ya muhimu kwa huyu kiongozi mpya ambaye ni Yoshua.
Ndio.
Sasa tusome kwa pamoja. Anasema maelekezo haya, anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, uishike usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwa hiyo kumbe Biblia inatuambia, naamini msikizaji unaiamini Biblia, mtazamaji unaiamini Biblia.
Amen.
Biblia naamini hata mwenyekiti unaiamini Biblia, si ndivyo?
Ya naamini sana.
Sasa Biblia inatuthibitishia kwamba kumbe kuna mafanikio katika kushika maagizo ya nani?
Ya Bwana.
Ya Mungu.
Amen.
Mafanikio haya Yanaweza yakawa ni aina tofauti tofauti.
Mhm.
Yanaweza yakawa kuna mafanikio ya kimwili, kuna mafanikio ya kiroho.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa katika kuishika sheria. Lakini kuna kitu kingine tumezungumza kwenye utangulizi kwamba sheria haituokoi.
Ndio. Mm. Ndio.
Japokuwa sheria haituokoi, lakini ina mambo ni muhimu sana kuitii, kwa sababu sheria inatuelekeza kwa Mungu.
Mhm. Amen. Mm.
Sheria yote inatuelekeza kwa Mungu namna ya kufanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuyatii, kujua na kuitii sheria yapo mafanikio mengi.
Ndio. Mm.
Sasa kuna vipengele viwili hapa, msikilizaji na mtazamaji, kuna vipengele viwili.
Mhm. Ndio.
Kuna kuijua sheria na kuitii.
Mm. Sawa.
Kuna watu wanaojua sheria lakini hawaitii, huo ni ushupavu.
Hawaitii sheria. Mm.
Lakini mtu anayejua sheria na kuitii, maana yake kuitii ni kuitenda, kufata maagizo.
Sawa. Amen.
Kwa hiyo hata watu wanaompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi lazima watii maagizo ya Bwana wao ambaye ni Yesu Kristo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo faida zipo kubwa kama tulivyoona hapo kwamba katika kutii maelekezo yote ipo faida.
Amen. Mm. Ndio.
Hata nchi hii yetu ya Tanzania zipo kanuni na taratibu.
Mm.
Watu wanaotii wanafanikiwa.
Amen.
Yeah.
Usipotii unaweza ukapelekwa jela bwana.
Ndio.
Kweli.
Kwa hiyo mafanikio yapo makubwa sana.
Mm.
Kama mafanikio yanapatikana kwa kuzitii sheria za hapa duniani, je, si zaidi sana tukizitii amri za Mungu?
Ndio. Amen.
Kwa hiyo mafanikio yapo makubwa sana.
Ndio.
Naam, asante sana.
Asante sana ndugu yangu Amos Malimi kwa kutupatia faida ambayo inapatikana kwa kuzitii sheria. Na hivyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu hii ambayo ipo mbashara, ni kwamba watu wengi wamekuwa wakidhani ya kwamba ubunifu, wazo jipya, kujitegemea ni miongoni mwa njia muhimu sana za kupata mafanikio. Lakini leo tunajifunza hapa kupitia rafiki yangu Amos Malimi ya kwamba kumbe kuna haja ya kutii na kuijua sheria. Na sheria hizi zipo, ni mwongozo, ni taratibu ambazo Mungu ametupatia, na ndani yake ndipo tuna zile amri 10 za nani?
Yeah.
Za Mungu, ambazo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama hujui zinapopatikana, zipo katika kitabu kile cha Kutoka 20 mstari ule wa kwanza hadi wa 17 tunapata habari hizi njema. Hivyo unapokuwa umetii na kufuata hili, basi unapata mafanikio, mafanikio ambayo tumeelezwa. Lakini wakati mwingine tunaweza tukaona watu hawa kwamba wamefanikiwa, watu wanatii sheria na wakatamani, labda mpenzi mtazamaji anafikiri labda sasa basi nikisha tii sheria na nikaifuata basi maisha yani ni shwari kabisa katika maisha. Bwana Elieneza Rajabu, hivi taabu na mapambano ya watunza sheria, anaweza akapata taabu mtunza sheria kweli na mapambano? Hebu karibu tupatie hapo kidogo.
Asante sana. Nafikiri ana shauku pia kujua mtazamaji kwamba ukijua sheria ukiitii, je, kuna adha utakayoipata?
Mm. Ndio. Mm.
Sasa nikualike sasa tujifunze kwa pamoja.
Ndio.
Kuna mfalme anaitwa Hezekia.
Yeah.
Hezekia kipindi chake alikuwa wakati mwingine alikuwa muasi.
Mm.
Hakufuata kile Mungu alichomwambia.
Ndio.
Lakini baadaye akajigundua kwamba kuna sehemu nimekosa, akarudi kwa muumba wake na Mungu akamsikia na akafanikiwa katika utawala wake.
Mm. Yeah.
Lakini kwa upande mwingine tunaangalia tabu na mapambano ya watunza sheria.
Mm. Mm.
Tumwangalie huyu mtu anaitwa Ayubu.
Ayubu.
Ulimwengu leo unamfahamu Ayubu kwa vile alivyovipitia, kwa kupoteza familia,
Ndio. Mm. Mali yake.
kupoteza mali, kupoteza marafiki, kupoteza afya yake, kuanzia hapo mpaka ni majipu.
Ndio. Ndio.
Hakuwa na furaha, lakini alikuwa ni mtiifu na mkamilifu kwa Mungu wake.
Mm. Amen.
Tumwangalie mtu mwingine katika Agano Jipya ambaye anaitwa Yohana katika kitabu kile cha Marko sura ya 6 mstari wa 25.
Mm. Yohana. Ndio.
Tunamuona Yohana anakatwa kichwa akiwa gerezani, na kipindi hiko Yesu bado alikuwa yupo. Sasa ndugu mtazamaji, unapata shauku sasa Yesu alikuwa yupo na huyu mtumishi wa Bwana anahusika na kuonyesha njia kwa Wayahudi, na yeye anakatwa kichwa, na alikuwa ni mwaminifu na mtiifu kwa Mungu wake.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini sio hivyo tu, Paulo anasema kuchwa kucha niko vilindini mwa bahari, baridi ni yangu, wakati mwingine jangwa, nakosa maji, chakula sina, wakati mwingine napigwa mawe, wakati mwingine adha nyingi anazipitia.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ninukuu kitu fulani, yumkini watu wema na waaminifu wenye kutii sheria sio mara zote wameweza kufanikiwa.
Mhm. Mm. Ndio.
Sio mara zote. Tumeona Hezekia anafanikiwa, lakini pia Yohana Anafia
Yeah. Mhm. Anafia.
Anafia gerezani.
gerezani. Paulo naye ni hivyo.
Ndiyo.
Lakini pia anasema huyu mwandishi namnukuu kwa uzuri, anasema hasa tunapotaja mafanikio katika mtazamo wa dunia.
Mhm. Ndiyo.
Sasa na hapo ipo sehemu ya jibu kwa swali gumu ambalo laweza kuulizwa kadiri tunavyofundisha umuhimu wa sheria.
Mm. Mm.
Je, tunamaanisha nini hasa tunapotaja mafanikio?
Ndiyo.
Kitabu cha Zaburi sura ya 84 na mstari wa 10.
Mm. Ndiyo.
Mwandishi anasemaje huyu? Katika kitabu kile cha Ayub, cha kitabu kile cha Zaburi 84 na mstari wa 10 anasema, hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000 kwingineko.
Mm. Ndiyo. Amen.
Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kuishi katika hema za uovu.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo tabu na mapambano ya watunza sheria, wakati mwingine hautapitia ushwari, wakati mwingine utapitia hali ngumu, lakini furaha inakuja unapokaa miguuni pa Mungu.
Ndiyo. Sawa. Mm.
Hapo ndipo tunapoona mafanikio. Kwa hiyo hivyo unapopitia changamoto, kaa kimya, nyamaza kimya, wewe subiri kuwa miguuni mwa Mungu, yeye atakupa mafanikio.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Hata kama ukipitia changamoto, mafanikio yanapatikana miguuni pa Mungu wetu.
Mm. Mm.
Asante sana.
Amina.
Amen. Nashukuru sana ndugu yangu Eleneza Rajabu. Kumbe katika hali hii ya kuishika sheria, lakini pia hali hii ya kuendelea kuamini na kuitii sheria ambayo Mungu ametuagiza, ambayo sheria hii inatuonyesha tabia ya Mungu halisi, namna alivyo wa neema, namna alivyo wa upendo, namna alivyo mwema. Kumbe katika hali hii tunaelewa ya kwamba, mpenzi mtazamaji, tuko katika safari katika dunia hii. Hivyo wakati tunapopitia magonjwa, wakati tunapopitia hali ya uchumi kuwa mbaya, wakati tunapopitia wakati mwingine familia inaweza kukutenga, wakati mwingine ukajikuta unamwabudu Mungu na kuwa mwaminifu, lakini hali isiwe shwari. Kumbe jua ya kwamba kuna mafanikio ambayo Mungu anayaona, ya kwamba haya furaha ya dunia hii ya kitambo anatarajia utafanikiwa kurithi katika ufalme wake, na ni jambo jema sana. Lakini sasa inaonekana watu wengi wana maswali ya kwamba hivi inawezekana mtu akaishi katika sheria ya Bwana na kufanikiwa kuitii kama ilivyo.
Amen.
Tunaweza tukapata kielelezo chochote kile cha mtu aliyewahi kufanya hivi? Bwana Amos Malimi, hivi kuna mafanikio, kuna mtu alifanikiwa katika hili?
Naam.
Karibu sana.
Naam, kuna mtu aliyefanikiwa kwa 100%.
Amen.
Sijui na mtazamaji, nielewe vizuri hapo.
Ndio.
Yupo alifanikiwa kwa 100%.
100.
Na huyo peke yake tunapaswa kumtazama ili na sisi tufanikiwe kwa asilimia mia ngapi?
100.
100.
Amen.
Na ndiye naenda kumweleza hapa, na natamani nadhani mtazamaji ana shauku ya kumsikiliza huyu aliyefanikiwa kwa 100% ili na yeye amfate.
Ehe. Ya kumsikia ni nani huyu? Ndio, ndio.
Na mtu huyo sio mwingine bali ni Yesu Kristo.
Ni Yesu. Amen.
Huyo ndiye alifanikiwa kwa 100%. Yeye aliitii sheria ya baba yake ambaye ni Mungu kwa 100%.
Ndio.
Tena tunasema aliitii hata mauti, na mauti ya nini?
Ya msalaba.
Mauti ya msalaba. Kwa hiyo huyo alitii yote. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 51 na 52, mwandishi Luka anaripoti habari nzuri pale za kuhusu huyu ambaye ni mfano na kielezo chetu.
Ndio. Ndio.
Anasema Yesu aliendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu.
Mhm. Ndio.
Kumbe hata huyu ambaye ni kielezo chetu aliweza kumtii Mungu kwa 100% ambaye ni baba yake, na pamoja akiwa akimtii Mungu aliwapendeza pia wanadamu.
100. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo maana yake sheria ya Mungu ukiitii, itawafurahisha pia wanadamu wanaokuzunguka.
Amen.
Amen.
Hili ni bayana.
Mhm.
Kwa mfano sheria za Mungu ziko bayana kwenye kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza.
Ndio.
Kwa mfano kwenye zile kanuni ambazo au sheria zinazohusiana na mwanadamu juu ya mwanadamu. Mfano usiue, usizini.
Sawa. Mm.
Mtu ambaye hazini ana uhusiano mzuri sana na jamii ukilinganisha na mtu anayezini.
Ni kweli.
Utashangaa mtu anachukua mke wa mtu, anachukua binti wa mtu, yani ni vurugu.
Sawa.
Mtu anayeiba, tunashuhudia watu wakichoma moto, wakiiba.
Sawa.
Kwa hiyo inaleta mahusiano mabaya. Kwa hiyo Yesu alitii hizo kanuni zote kwa sababu zilitoka kwa Baba mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana aliweza kufanikiwa.
Amen. Mm.
Huyu pekee tukimfuata tunaweza tukazitii na sisi zile kanuni kwa 100%.
Ndiyo.
Kwa kupitia kumwamini yeye tunazitii kwa 100%.
Mhm.
Lakini kuna watu wanaosema pana, hamna haja ya kuzitii sheria kwa sababu huyu Yesu alitimiza yote.
Mm. Sawa. Mm.
Hapana, kumwamini Yaani kifo cha Yesu msalabani hakiondoe wajibu wetu wa kuitii sheria.
Ndiyo. Mm.
Maana alipokufa msalabani alitupa uwezo wa kuitii ile sheria.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaposema tunazitii sheria, hatuzitii kwa nguvu zetu, bali yeye anatuwezesha.
Amen. Mm. Sawa.
Kwa hiyo na mtu anayesema kwamba anamtii, anamwamini Kristo lazima azitii sheria yake.
Mm. Ndiyo.
Ngoja ninukuu kidogo hapa kwa mwandishi kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 anasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Mm. Mhm. Mm. Ndiyo. Mm. Amen.
Kwa hiyo yote anayedai kuwa anakaa ndani ya Kristo lakini hazitii sheria za Mungu, huyo ni muongo, kwa sababu huyu anayemwamini ambaye ni Kristo alitii sheria yote.
Mm. Mm. Mhm.
Asante sana mwenyekiti.
Naam, asante sana ndugu yangu Amos Malimi kwa maelezo mazuri. Lakini pia ninaweza nikaungana na mtunzi wa Zaburi 40 mstari ule wa 8. Kuna maneno ambayo mwandishi huyu ameweka hapa. Anasema ya kwamba na muda punde kabla hajapaa kwenda mbinguni alitangaza, nimezishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Lakini huyu mtunzi wa Zaburi anasema, e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Yaani ile sheria ya Mungu inapokaa moyoni mwa mwanadamu, yeye huyu mtunzi wa Zaburi ambaye huyu alikuwa ni Daudi mwenyewe anasema ya kwamba ndiyo furaha yangu. Na hivyo kumbe tunaweza tukagundua ya kwamba kumbe sheria ijapokuwa haiwezi ikatupatia uzima, ingelikuwepo sheria ambayo inaweza ikatupatia uzima, basi ingekuwa ni ile amri 10. Lakini kumbe hata yenyewe haiwezi. Na kwa sababu hiyo inadai kwamba unapovunja sheria wewe ni kufa. Na hivyo basi tulipaswa kufa, ila yupo aliyekufa kwa ajili yetu, ndiye huyo aliyemweleza ya kwamba yeye anatupatia nguvu. Sasa tunapomtazama basi tunampelekea shida zetu, alafu anatuwezesha sasa kutii ile sheria ambayo yeye ameturuhusu kuwa nayo. Lakini pia najua ya kwamba mna mawazo mazuri ambayo wewe huenda katika mazungumzo haya kuna jambo mtu amepata au anatamani mpenzi mtazamaji na msikilizaji asitoke bila kufahamu hili, angalau tunapoelekea kumalizia katika kipindi hiki, mtu akaribie kusema neno. Naam, karibu sana Bwana Elieneza.
Asante sana.
Ehe.
Katika suala zima la kufanikiwa, ulimwengu unapata taabu katika suala zima la kufanikiwa.
Mm. Ndio.
Hivyo basi ni vizuri kujua kwamba mafanikio yote yanapatikana kwa Mungu na hakuna kinachobakia isipokuwa badiliko.
Mm. Amen. Ndio.
Wakati mwingine tutapitia adha mbalimbali, lakini tujue huu ulimwengu unapita.
Mm. Mm.
Mungu wetu Kristo Bwana wetu anakuja.
Mm.
Hivyo basi jiandae na mimi nijiandae, ili basi tuwe katika hali nzuri ya kumpokea atakapokuja, na tuwe waaminifu kwa maisha yaliyobaki hapa duniani.
Mm. Mm. Amen. Na tunafahamu ya kwamba upendo ndio msingi imara wa sheria ya Mungu. Na hivyo sheria ya Mungu hii iliyo kuu aliweza kumjibu mtu mmoja akamwambia kwamba hivi unazijua amri? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Lakini ya pili nayo yafanana nayo ya kwamba mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako.
Kama nafsi yako.
Kwa hiyo tunafahamu tunapojifunza sheria hizi, kuanzia ile sheria amri ile ya kwanza mpaka ile amri ya 4 inatuhusianisha sisi na nani? Na Mungu. Lakini kuanzia ile ya 5 mpaka ya 10 inatuhusianisha sisi pamoja na nani? Na jirani zetu, mwanadamu kwa mwanadamu. Tunashukuru sana kwa ajili ya jambo hili la pekee ambalo limekuwepo hapa. Bahati Mzolo, naona kama una jambo kidogo la kusema.
Yeah.
Hebu karibu kwa dakika chache.
Asante ndugu mwenyekiti. Nimejifunza kitu kimoja katika somo hili la Alhamisi.
Ndio.
Nimeona kumbe wako watu ambao wanadai ya kuwa sheria, wakishazishika zile sheria ndiyo mwisho wa mambo yote.
Mm. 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 Ndio.
Kumbe mimi kwa mtazamo wangu ninaona bado wanajisumbua.
Mm. Mm.
Tunamuona Yesu akiwa ni kielelezo kikubwa, yeye akiwa ametii sheria, lakini bado ukiangalia katika mtazamo wa Biblia bado haijawa jawabu ya mambo yote.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Lakini ambaye anaweza kutusaidia na kutufanya kuwa washindi ni Yesu mwenyewe.
Mm. Ndio. Amen.
Lakini hawa watu ambao wanajifanya wao ya kwamba sheria ndizo zitakazowafikisha wapi mbinguni, kama tunavyoona wakati wa hawa Mafarisayo na wengineyo walidai ya kuwa wameshikilia sheria, lakini bado ilionekana ule uchaji wa Mungu haukuwemo ndani yao, wala kule kumtukuza Baba aliye mbinguni hakukuwemo ndani yao.
Mm. Ndio. Mm. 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 Yao.
Kumbe tunajifunza muwezeshaji wa yote ni Mungu na ndiye mshindaji.
Mm. Ndio. Amen. Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa SAVP, tunashukuru kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katika mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Hivyo tunakushukuru sana na Bwana akubariki. Tunakukaribisha katika kipindi kingine wiki ijayo, ambapo tutakuwa na somo zuri sana ambalo linasema macho ya Bwana, mtazamo wa kibiblia wa ulimwengu. Na hivyo basi tunakukaribisha sana uchukue muda wako na kutenga kwa ajili ya kipindi hiki. Tunapoenda kukamilisha na kujifunza katika kujifunza huku, namkaribisha rafiki yangu ndugu yangu Amos Malimi kutupatia ombi la mwisho.
Naam, karibu mtazamaji tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu muumbaji wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa neema yako. Umetuwezesha kusimama hapa na kuzungumza habari zako.
Amen.
Asante kwa kutufundisha sisi na mtazamaji namna ambavyo wewe unatamani kutuelekeza ili tufanikiwe.
Amen.
Asante kwa sheria yako inayofundisha na kutuongoza katika mema.
Amen.
Asante kwa zawadi ya mwanao ambaye alituwezesha kuishika sheria hii.
Amen.
Utusaidie kusimama na kutenda yaliyo mapenzi yako kwa uwezo wako, maana kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunaomba haya tukitumaini katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Amen.